Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hassan Mwakinyo amlilia mrembo Kim baada ya kufariki dunia. Na Kim ni mwimbaji wa mziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava. Jina lake kamili anafahamika kama Haitham Kim, ambaye hivi karibuni wasanii wengi na wadau mbalimbali waliweza kuanzisha kampeni ya kuweza kumchangia pesa kwa ajili ya matibabu yake, lakini ya Mungu mengi ameweza kufariki katika hospitali ya Rufaa Temeke jijini Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa Bryson ambaye ni mume wake marehemu, alisema kwamba hali ya msanii huyo yani Kim Haitham iliweza kubadilika ghafla, lakini siku 7 zilizopita alikuwa anasumbuliwa na swala la upumuaji, ambapo ilianza kama homa ya kawaida, lakini baadaye akawa anakosa pumzi kabisa, ndio ikampelekea sasa aweze kupelekwa hospitali na akawa amewekewa mashine ya kupumua, akachomwa sindano za kila siku ambazo zilikuwa zinagharimu shilingi 700,000, lakini mwisho wa siku akawa amefariki dunia. Na kwenye gharama ambazo wadau mbalimbali walikuwa wanataka kumchangia, ilikuwa waweze kumsaidia hii gharama ya matibabu ambayo kwa siku alikuwa anatumia sindano za shilingi 700,000, lakini Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana limhimidiwe. Msanii Haitham ameweza kutangulia mbele za haki, na watu wengi sana wakawa wameweza kuzungumza chochote kupitia kifo chake, na miongoni mwa watu ambao waliweza kutoa pole na kuonesha majonzi makubwa ya kumlilia mrembo huyu alikuwa Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameweka picha ya huyo bibie na kuandika maneno ya Kiarabu kiashiria ya kwamba Mungu amweke mahala pema peponi, amen. Akawa ameweza kuandika hivyo, na akawa ameweza kuandika katika lugha ya Kiarabu ambayo inawasilisha dini ya Kiislamu. Baada ya kuweka RIP kwa mrembo huyo, wadau pia wakawa wamekuja kuungana na Hassan Mwakinyo wakitoa pole, huku wengine wakiendelea kumpongeza Hassan Mwakinyo kwa kuweza kujumuika kwenye mambo mbalimbali hasa hasa ya kijamii kama hivi. Hakika Hassan Mwakinyo nimekuelewa sana, Mola amweke mahala pema peponi. Nikajua ni mtu wa masumbwi tu, lakini kumbe hata kwenye upande wa watu mwingine una roho nzuri sana. Princess Asema aliweza kuandika ujumbe kama huu kwenye kurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo wakati ameweza kuweka picha ya mrembo huyo ambaye amefariki dunia. Mbwite Fighter akajitokeza naye akasema tulimpenda lakini Mungu akampenda zaidi, jina la Bwana lihimidiwe, RIP Sister Haitham Kim. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huu. Sasa baada ya kuweka hiyo picha, Hassan Mwakinyo na wengi kujumuika naye kwa ajili ya kuweza kuendelea kutoa pole, Hassan Mwakinyo akaona haitoshi, akawa amechapisha ujumbe mwingine kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaendelea kukumbushia swala la kifo, huku akiwataka watu waweze kumrudia Mungu na kuangalia vitu vya maana ambavyo vitampendeza Mungu ili viweze kufanyika na sio kuendeleza anasa na mambo mengine. Kwenye huu ujumbe ambao ameweza kuandika Hassan Mwakinyo akawa ameweka picha akiwa amevalia vazi la Kiislamu nzuri kabisa, akiwa na baadhi ya mashehe. Akaandika ujumbe akasema, dunia ni ndogo sana, watu ni kidogo sana, imani zetu zinakuwa ndogo sana, na maisha ya binadamu ni mafupi sana. Jambo moja kubwa linatugharimu ni kuitumainia kesho, kesho ambayo sio yetu. Ni kweli kila mwanadamu ataacha dunia hii. Mwisho mwema ni neno la kila watu miongoni mwetu hupenda kulitumia neno ambalo hatima yake huja kwa watu wacha Mungu tu na aliyowachagua, na sio kwa kila anayelitamka kinywani mwake. Dunia haina mwisho kama inavyoelezwa, na kama uko mwisho wa dunia hautafika tukiuona mimi na wewe, lakini ni kweli mauti yapo na kila siku tunaona kwa macho. Mungu atusamee makosa yetu sisi na waliotutangulia, na yakitukaribia mauti atufikishe katika hali itakayompendeza yeye na mtume wake. Amen. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Kwa hiyo ni namna ambavyo anaendelea kuwakumbusha watu ya kwamba tunaitumainia kesho, lakini ukweli ni kwamba kesho hakuna anayejua na hilo liko wazi. Lakini pia akawa ametukumbusha kwamba dunia haina mwisho, lakini mauti yapo kwa wanadamu. Kwa hiyo anaendelea kutukumbusha namna ambavyo tunatakiwa tuendelee kumcha Mungu ili tuweze kuwa na mwisho mwema. Na huu ujumbe anaambatanisha hivi kutokana na msiba ambao waliweza kujitokeza wa mrembo Kim, na yeye kama ambavyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana akimlilia mrembo huyo. Sawa, kwa msanii na mwimbaji wa Bongo Flava Haitham Kim Ametangulia mbele za haki. Hata Mbunji Media tunasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Msanii Haitham Kim apumzike kwa amani.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.